Naitwa Abubakar Rajabu, mimi ni dereva wa basi na pia ni kiongozi wa madereva. Yaani kinachosababisha sasa hivi, yaani kwanza tunasikitika sana kwa jinsi tunavyokwenda na tunavyodharaulika katika sekta hii ya udereva. Tumekuwa tukipiga makelele kila wakati, kila mwaka na miaka ili kujua thamani ya dereva ni nini, lakini haijulikani. Kwa maana hiyo mpaka inafikia sasa hivi watu wanataka kuanzisha migomo, wanafanya nini? Sasa tumeshaona hata tukigoma hakuna kinachoendelea. Sana sana tunawatesa Watanzania. Kama tunawatesa Watanzania na wananchi wa Tanzania, tunaona kama tunaonea, lakini sasa sisi inatubidi labda inafika muda kama huo inabidi ufanye hivyo kutokana na hali halisi ilivyo, kwa sababu huyu dereva, hebu mfikirie, dereva anatoka hapa analipwa posho kama posho shilingi 30,000 labda kwenda Dodoma, 30,000 kuja Dar. Katika posho hiyo hiyo humo njiani kuna makosa madogo madogo ya trafiki, kuna kosa la kuandikiwa, kosa la trafiki ni shilingi 30,000. Tayari posho ya dereva haipo, na sidhani kama kuna dereva anaweza kutoka hapa mpaka hata Chalinze hajafanya kosa hata kidogo, japo kuteleza, lakini kwa kweli hali ya dereva ni mbaya. Hapo hapo unakuta kuna kitu kinaitwa VTS. Nasikitika sana hili swala, baada ya kufuatilia limesababisha madereva wengi wa mabasi, madereva wa mabasi wengi sana wamepata tabu, wameuza mashamba yao, wameuza nyumba zao, yaani mpaka na nyumba za mama zao wameenda kuuza kwa sababu ya kwenda kulipa faini ya VTS ambao wanasema kwamba inazuia mwendo. Sidhani kama hiyo VTS inaweza kuwa ni inazuia mwendo zaidi ya dereva mwenyewe, kwa sababu unaposema inazuia mwendo, inapofika katika ile 80 wanayoitaka wao bado inaendelea, haina ukomo wa gari. Tumeidai VTS, tumedai sana gavana, tufungie speed governor, governor, governor mpaka kesho tunadai hiki kitu, lakini hakuna. Kwa maana hiyo sasa tumekaa tunajiuliza ni lini tutakuja kusikilizwa? Maana hii VTS imekuwa kama vile ni biashara, na tumesikitika sana. Tulienda kwenye kikao hapo polisi Oysterbay, katika hawa watu wa TBS, shirika la viwango, wakatuthibitishia kwamba VTS hawakuithibitisha wao na wala hawakuipasisha. Sasa kama hawakuithibitisha wao na hawakuipasisha iweze kufanya kazi hapa Tanzania, inakuwaje imefungwa na inaendelea kutumika hapa Tanzania? Majibu tuliyopata kwamba wao walienda kulipia na huko nchi za nje wanalipia, lakini hapa kwetu imethibitishwa. Na kwa nini wanatuchukulia madereva sisi kama vile sijui ni watu gani? Kwa kweli hilo linatusikitisha sana, na mpaka sasa hivi dereva anaendelea kulalamika na tunaendelea kulalamika, hatujui tutapata msaada lini. Hayo mambo yanatushangaza na yanatusikitisha sana. Hivyo tungependa serikali iweze kutuangalia kwa jicho lingine. Dereva kama unavyosikia hana mkataba, dereva hana labda posho ya kujikimu kwa vyovyote vile. Leo unapata msiba hapa, unafiwa hata na mama yako baba yako, unashindwa hata kwenda kutokana na hali halisi ya kipato chako. Hivyo tungeomba jamani, mtuangalie sana ndugu zangu, na rais wetu pia tunaweza tumfikishie kilio chetu, kwa sababu naye ni mama na ni mwelewa. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kumharibia, lakini nadhani akijitahidi na yeye akaamua kutuangalia kama vijana wake, anaweza kutusaidia kwa haya mambo tunayolilia kila siku tangu mwaka, yaani tangu miaka hiyo tumepambana, lakini imefikia mwisho sasa. Tunaomba na sisi tukigoma haina maana, tukifanya lolote haina maana, tunawatesa Watanzania bure, kwa sababu tuna rais ambaye ni mwelewa na anajua nini maana ya wananchi wake, anaweza akatusaidia. Naona mimi niishie hapo.
Labda hili jambo ambalo mmekuwa mkilizungumza la VTS imekuwa ni kilio kwa sababu ukubwa wa faini au kwa sababu hiyo haiwezi kupunguza mwendo pindi mnapoendesha gari, au yani mnyewe mnataka ipunguze faini au iwekwe speed governor ambayo itasaidia dereva aweze ku control, yani gari iweze kujicontrol yenyewe kuliko hii VTS.
Yaani kwa kweli VTS kama VTS haipunguzi ajali wala haina faida yoyote, mimi naweza kusema hivyo, kwa sababu VTS kama VTS inakupeleka, yani ikifika ile spidi 100 inakwenda hata 150 inakupeleka tu, haizuii. Lakini speed governor, ile speed limit ambayo iliyowekwa Ikifika kama ni 80 inaishia hapo hapo kwenye 80, inakata mafuta na maana inapunguza mwendo. Hata kama ulikuwa unataka kuovertake hauwezi tena, kwa sababu unajua hapa nikiovertake hii gari na overtake na yenyewe na spidi kama yangu, kwa hiyo siwezi kuipita, ila inaweza ikasababisha nini? Ajali. Kwa hiyo inabidi ufuate sheria mpaka upate ile sehemu salama, unaondoka. Lakini VTS ukitaka kuovertake hata kama ni sehemu mbaya, kwa sababu ile ni alarm tu inalia, ina maana unakwenda na kadri inavyozidi kwenda na kuongezea wewe fine. Sasa basi wangefanya basi wafunge hiyo, inakupa taarifa basi isilete hata adhabu kwa dereva. Lakini sasa hiyo hiyo VTS inaleta adhabu kwa dereva, lakini governor haina adhabu kwa dereva ya faini. Hiyo inajicontrol yenyewe na gari inajicontrol, na wewe dereva kazi yako ni kunyoosha. Sasa unatakiwa unaendesha gari huku unaangalia speed meter, yani speed meter pale, uangalie pembeni, uangalie huku, uangalie kwenye speed meter. Ina maana muda wote wewe unakuwa unawaza tu bana, hii isije kazidi, hii isije kazidi. Saa zingine hata ajali zingine zinatokea kwa sababu hiyo, kwa sababu ukikosea kidogo hapo kama vile umekosea unakanyaga breki kwa nguvu, ah, imezidi. Wakati ikishazidi hapo imeshakuandikia faini kule, unatakiwa ulipe 250,000. Hivi kweli tunakwenda wapi? Kwa kipato gani anachokipata dereva? Hilo ndio tatizo kubwa. Lakini speed governor inazuia mwendo na inazuia gari lisiende na inapima spidi ile ile, ni tofauti kabisa na VTS. Hicho ndio kilio tunachokililia.
Labda hiyo VTS ina dereva labda akiendesha kwa spidi gani ndio tayari inakuwa imemwandikia faini, au pia ni kwa umbali gani au kwa muda gani akiwa katika overspeeding?
Unajua nchi yetu ina sheria zake. Sisi ni tuko kwenye SADC, nchi za umoja wa SADC tunatembea spidi 100, ndio iliyoidhinishwa speed governor, hizo zimefungwa 100, lakini nchi yetu imefunga speed governor mwisho 80, na sheria ya nchi inasema spidi 80. Kama inasema spidi 80, VTS wakatuwekea spidi 85, kwa maana dereva unaweza kajichanganya kidogo ukazidiwa ukateleza, lakini ukafika paka kwenye 5 pale ukajirudi, ah, nimezidi. Unaona, lakini ikishaanza kufika 86, ikigonga 80 sasa tayari kule imekuandikia. Labda hapa ni Mlandizi, inakuandikia Mlandizi 86, 87. Ukila Chalinze pale labda kidogo umeteleza 88 au paka 100 inakuandikia. Kwa hiyo unaweza kutoka hapa mpaka Morogoro ukajikuta umejisahau labda hata mara tano, kwa sababu unaangalia dashboard, unaangalia hiki, unaangalia kile. Sasa unajikuta umeteleza, haiwezi kuzuia. Kwa hiyo unajikuta kila kosa ni shilingi 250,000. Sasa kwa kazi gani au kwa pesa gani anayopata dereva? Na huyo dereva unayemuona hana mshahara, anategemea posho. Posho kumbuke ni 30,000 kwenda labda Dodoma, amebeti 250,000, hiyo inakuwaje? Lakini speed governor tukifungiwa, ikifika ile 80 imekata na hauchajiwi na mtu, ni wewe mwenyewe tu ujicontrol mwendo wako na kuzingatia zile sheria za alama na usalama barabarani, ambapo kuna kibao cha 50, kuna ile mistari ambayo inaruhusu na kukataza, basi unaitumia. Lakini unajua ikifika tu 80, sasa ili usiweze gari yako isiweze kuzimazima, unaicontrol isiweze kwenda 81, 80 yako ile ile kama inafaa, na hauwezi ukaenda 80 ile, kuna sehemu 75, 65, kwa sababu kuna sehemu kuna magari, malori, kila kitu. Kwa hiyo unaenda vile vile. Lakini VTS bwana ni mtihani. Hii inasikitisha. Kosa kidogo kidogo inakuandikia pesa, kidogo inakuandikia pesa. Kwa hiyo hii ni biashara, sio kwamba ni kuzuia gari, ni biashara hiyo sasa. Kwa hiyo hicho kinatusikitisha na kinatuma na kinawaumiza sana madereva hicho. Kwa hiyo tungependa serikali isikie kilio chetu na pia itusisitizie na wao tufungie gavana ili madereva nao turizike, tusiwe katika ile hali ya kufanya nini kila siku tunakuwa ni washida shida au kupelekana mahakamani. Sasa hivi tumesema hatutaki kugoma, kila kitu tuende kisheria, na ndio maana hata wa VTS tuliwapeleka mahakamani, lakini kesi yetu nayo imeenda ikihukumiwa ndivyo sivyo. Tunashukuru ni maamuzi ya jaji, lakini bado tuna njia ya kujiuliza, ina maana kwa nini tusipeleke speed governor, yani speed radar tochi, tuwapeleke tochi mahakamani, huyu askari kafanya hiki na hiki, ni kweli na wao wana mapungufu yao, lakini hiyo imeandikwa kisheria, ipo kisheria kabisa. Mwendo wa barabarani, usalama barabarani, yani the Traffic Act inatawaliwa na sheria za usalama barabarani, ambapo ni speed radar, yani tochi na speed governor. Hiyo ndio paka na sheria bunge ilitungia, lakini haya mengine hapa hatujui imeingia ingia vipi, na ndio tukashangazwa sasa juzi ile Mkaguzi hawa wanani wa TBS wamekuja kuthibitisha, wakasema sisi hatujaithibitisha. Kama hatujaithibitisha, tumeuliza swali, kama haijathibitishwa inakuwaje imefungwa na LATRA wanaendelea kuadhibu madereva tangu 2017 mpaka leo? Watu wamepoteza mali zao, wamefanya nini kwa kuogopa kufungwa? Watu na familia zao, wana mama zao wadogo, wa vikongwe nini, lakini inabidi aende akauze ploti pale ili akalipe fine. Faini inaenda mpaka milioni 21. Kuna basi moja la Tanga aliadhibiwa milioni 21 anatakiwa alipe. Sasa hiyo milioni 21 unakuta mtu tangu amezaliwa hajawahi kushika hata milioni 5 cash kwa sisi madereva wengineo. Sasa itakuwaje hapo? Hamuoni kama ni kitu cha ajabu kwa sisi wa Tanzania kinachoendelea kieleweki? Hivyo jamani, sisi tunaipinga sana VTS. Hatutaki, tufungeni speed governor ambayo imesimamiwa na sheria zilizotungwa na Bunge na kupitishwa na sheria ya usalama barabarani. Hivyo tungeomba serikali itujali na isikie kilio chetu, tumechoka. Na madereva sasa hivi wamesema wao hawataki kugoma, wanataka wafanye kazi zao japo kwa shida, maana hamna namna tena, ila hawaitaki VTS, ambapo hiyo ni biashara. Wangefanya basi inazuia mtu ajicontrol, lakini basi wasimpige faini dereva na hiyo inamuonya, lakini wenyewe ikisha bet pale wao ni tayari ni pesa, ikifanya hivi ni pesa, ikifanya ni pesa. Kwa hiyo dereva anachanganyikiwa. Kwa hiyo ndio hiyo unamkuta na dereva ana msongo wa mawazo, sijui hapa nimekosea, sijui hapa vipi, je, tajiri leo ataniambia hiki, tajiri atakuwa kile, anashindwa afanyaje. Hivyo ndivyo ilivyo ndugu yangu. Changamoto kubwa iliyokuwepo katika hili swala la VTS ni kwamba unaweza ukakamatwa kwa kosa la speed camera, wamekupiga tochi, tunaita sisi tochi. Hilo kosa utakaloandikiwa hapa na traffic amekuandikia umekufanya kosa fulani, umeoverspeed sehemu fulani. Kosa hilo hilo hapo anakuandikia traffic, na hilo hilo VTS pia imekucharge sababu umeoverspeed. Kwa hiyo unatakiwa ulipe ile faini kwa traffic, na baada hapo tena ukalipe kwenye VTS, ambapo sasa na yenyewe imekusomea kwamba umebeti pale. Kwa hiyo hilo inakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo amechukua pale polisi, amekuandikia faini 30,000. Baada ya hapo tena hao LATRA, yani hiyo VTS imesoma pale tena na kuandikia kosa ambalo halipo. Yani hilo hilo kosa unachajiwa mara mbili, yani double standard. Kwa hiyo polisi anakuadhibu na hiyo VTS pia anakuadhibu, ambao ni hao LATRA wanakuadhibu na wao kwamba hii umebeti hapa, unaandikiwa faini yako tayari inaenda, na huyo hapa polisi anakuandikia faini yake kwa sababu amekupiga kwenye tochi. Maana tochi na VTS haviendani. Tochi kivyake, tochi ni upande wa polisi, VTS ni upande wa LATRA, na zote ni mamlaka moja za serikali. Kwa hiyo tumeshindwa kuelewa hapo tunafanya nini. Hiyo ndio changamoto kubwa iliyokuwepo, na malalamiko mengi ya madereva yanatokea kwa sababu huku unachajiwa, huku unachajiwa. Sasa sisi tupakukimbilia ni wapi? Mtetezi wetu ni yupi? Kwa hiyo tunasema dereva hana baba wala mama, ni yatima, kwa sababu hajui asaidiwe na nani. Utadeka kwa nani sasa? Ukisema uleke kwenye upande wa serikali, hapo ni trafiki, tayari anakuchapa 30,000 kosa hilo. Ukienda kwenye LATRA anakupiga 250,000. Sasa wewe utakwenda wapi? Alafu hapo hapo nyumbani umetoka, familia nayo inakudai. Sasa wewe jiulize, wewe dereva ni wa aina gani sasa? Ufanyeje ili mambo yako yaweze kwenda? Kwa hiyo ndio tunaumiza kichwa, unaona madereva hao wanatoka wanakwenda, akifika salama anashukuru, asipofika salama pia anashukuru, lakini asipofika salama saa zingine anaweza apewe posho au asipewe. Bwana, umesha posho wako tumekulipia, umepigwa tochi sehemu fulani, umefanya hivi tumekulipia. Kwa hiyo hapa tulipo tuombe Mungu tukirudi kesho. Na umetoka Mwanza unarudi nyumbani, mama anajua ameenda, mume wangu ameenda kazini. Unarudi huna chochote, unafanya hiki na kile, hamna. Sasa hata unajichukua, yani unasema sasa naenda kufanya nini? Inabidi utulie tu. Sasa unafanya kazi wewe, sasa unakwenda labda wewe unakula hotelini, watoto wako nyumbani wanaishije? Na ukirudi hela yote umeimaliza barabara, lakini faida amepata tajiri, kwa sababu yeye hela yake haiguswi. Ukipigwa ile faini ni ya kwako, sio ya tajiri. Sasa kama yeye Tajiri hela yake inafika salama, lakini wewe ukirudi nyumbani hauna kitu. Wewe unajiuliza nimeenda wapi? Hata kuamka kufanya kazi inakuwa shida. Basi tumekuwa hivyo madereva wote Tanzania, iwe upande wa lori au mabasi, mpaka daladala hao unaowaona ni shida. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, maana hapo niishie tu hapo, maana mambo ni mengi. Asante.